Watazamaji, jinsi mnavyoona, niko katika shamba langu la mihogo pamoja na miwa. Mihogo hizi niliweza kuzipanda zimepita miezi 3 na naona zaendelea vizuri kabisa. Jinsi mnavyoweza kuona zinazidi kukua kweli kweli, na hiyo ni furaha yangu kumradhi, ninapoona zikikua vema na kunawiri vema, hivyo ndivyo ninafurahia nikijua ya kuwa mwisho wa siku nitaweza kuyavuna matunda yangu. Manake siku zote mchumia juani hulia kivulini. Tunapoelekea upande wa pili, ni shamba la miwa. Hili ni shamba la miwa yangu, ama shamba hili ni la miwa yangu. Miwa hizi niliweza kuzipanda mwaka mmoja uliopita. Jinsi unavyoona zaendelea vizuri, ziko na afya kweli kweli. Niliweza kuzikula kula, msidhani sijawahi kuzikula eti ndio zinaanza kukua kubwa. Miwa hizi nimezikula kula kweli kweli, na vile vile nimeweza kupata hela, na nashukuru Mungu manake aliweza kuibariki kazi ya mikono yangu. Jinsi mnavyoona hizi zilizosalia zinaendelea kukua kweli kweli. Hivi karibuni nitakuwa nikizila. Mimi hupenda ukulima zaidi. Mimi hudhamini, mimi huwa ninadhamini ukulima zaidi, manake ninajua unapojituma kwenye ukulima ama unapofanya ukulima, unapojitolea kufanya ukulima wa mmea fulani ule, mmea huo ukiushughulikia jinsi inavyostahili, kwa kweli hautakuaibisha hata kidogo. Vile vile udongo ulopanda mmea wenyewe huo hautakuaibisha kwa vyovyote vile. Kwa hivyo kile ninaweza kuwahimiza ni kuwa hata nanyi pia watazamaji mwapaswa kudhamini ukulima, mwapaswa kupenda ukulima zaidi. Manake siku zote ukulima ndo mambo yote. Ni kupitia kwa ukulima, ni kupitia kwa miwa zizi hizi ndipo tunapata sukari. Ni kupitia kwa miwa hizi hizi ndipo tunapata sukari nguru. Sukari nguru. Ya. Ni kupitia kwa ukulima ndipo tunapata unga ngano almaarufu kama unga wa chapati na kadhalika. Ukulima uko na manufaa mingi zaidi. Kwa hivyo mwapaswa kudhamini ukulima, mwapaswa kupenda ukulima. Mwapaswa kupenda ukulima, manake ukulima ni muhimu zaidi. Mimi napenda ukulima zaidi, fauka ya mimi kuwa mwanamuziki na vile vile mchoraji. Mimi hupenda ukulima na hamna siku yenye mimi nitawahi kuacha ukulima, manake ninajua yale mazuri ambayo mimi huwa nayapata kwenye ukulima. Mimi huwa najua mimi nimeweza kupata manufaa, nimeweza kufaidika sana kwenye ukulima. Hivyo basi hamna venye ninaweza kuachana na ukulima, na ninajua ninapoendelea kujituma kwenye ukulima, siku za usoni nitakuwa mkulima mashuhuri Katika Kenya hii na hata dunia nzima kwa jumla. Nitakuwa mkulima mkubwa jinsi Lord Delamere alivyokuwa. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo sasa hivi katika hili shamba langu. Ya we penda, kaipende ukulima. Kaipende ukulima mwenzangu. Na mimi nimeenda na nitarudi siku nyingine tena kuwapasha jinsi mimea hizi zinavyoendelea. Kwaheri ya kuonana watazamaji. Yeah.